Kila vifungo vimekwisha kufunguliwa. Kila giza sahihi halitakuwa giza tena, itakuwa ni nuru ing'aayo. Kila aliyefunga maisha yako sahihi nimekwisha kuyafungua. Nimetumwa hapa kwa ajili ya kufungua maisha ya watu, kwa ajili ya wale wanaoonewa kuwafungua, wanaoteswa na ndoto chafu usiku kufunguliwa, wanaoteswa na ndoto za majini mahaba, wanaoteswa na ndoto za hali wasiwasi, majini ya vitisho kufunguliwa sahihi, wanaoteswa na majini ya kikopela kufunguliwa. Nimekuja kwa ajili ya kuharibu kazi za giza. Mahali unaponisikia, giza limeharibiwa, nuru itang'aa kwenye maisha yako. Maisha yako yatakuwa nuru, maisha yako yatakuwa mwangaza, maisha yako hayatakuwa ya kulia tena, maana giza halitaishinda nuru, nayo nuru itang'aa kwenye giza, nalo giza litakuwa sio giza tena. Kila giza sasa limeharibiwa, iwe ni giza la fedha, ni giza la kipato. Ukipata pesa, baada ya muda pesa, kunatokea mtu ameumwa ndani yenu, ni mtoto, ni familia yako, ni mama, ni baba anaumwa, ni mtoto anaumwa, ni ndugu anaumwa wa karibu, ile fedha unaitumia. Saa hii hilo ni giza lililopigwa kwenye mikono yako. Nimetumwa kwa ajili ya kuharibu giza linalosimama Tanga, kwenye mikono ya watu wa Tanga, kwenye mikono ya watu wa Kilimanjaro, kwenye mikono ya watu wa wilaya ya Same, kwenye mikono ya watu wa wilaya ya Rombo, wilaya ya Siha. Saa hii ninaamuru kila giza, mapooza yanayopiga kwenye mikono ya watu wa Arusha, Simanjiro, ninaamuru Morogoro ipite, ninaamuru kimbunga cha moto kipite Iringa, kipite Makambako, kipite Manyara, kipite Mbeya, kipite Bagamoyo, kipite Dar es Salaam. Kimbunga cha moto, kimbunga cha moto, kimbunga cha moto, moto unaowaka bila kuzimika. Ninaamuru upite Mwanza, watu wa Mwanza, makabila ya Mwanza yafunguliwe sahihi. Makabila ya Mwanza na waliohamia Mwanza wafunguliwe. Makabila yote ya Iringa yaliyohamia Iringa yafunguliwe. Makabila yote ya Njombe yafunguliwe. Ninaamuru moto wa kimbunga. Yes. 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 Kila aliyekupokonya uhalali wa kwako atajuta kwa nini alikupokonya vitu vyako. Kila aliyekuibia atajuta kwa nini aliiba. Kila aliyekamata maisha yako atajuta kwa nini alikamata maisha yako. Kila aliyekusababishia magonjwa ndani yako, akakunenea maneno, akakupandikiza magonjwa, magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha, saa hii atajuta, maana yatatoka kwako, yatamrudia aliyekutoa.